Welcome to this Swahili lesson. We're going to look at the past tense using the first person. Like first person, we're going to study the past tense. So we're going to learn lots of sentences in the past tense using the first person. First person is mimi in Swahili. Mimi. The next thing that will help you identify the tense of a sentence, especially if it's past tense, is li. Li, to form the basis of understanding Swahili. A good example is, which is the first one, is I ate an apple. I ate. This is in the past tense. I ate an apple. In Swahili we say nilikula tofa. Nilikula tofa. Li, this li helps you identify that this sentence is in the past tense. Nilikula. Remember, if it's right now the present tense, it would have been nakula or ninakula. But this time it's nilikula. That I did this thing. I ate in the past, right? I ate an apple. Maybe yesterday or in the morning, but it's something that I've already done. The next one, I read a book. I read a book. In Swahili, nilisoma kitabu. Li, nilisoma kitabu. Nilisoma kitabu. Nilisoma kitabu. Next one, I walked to school. I walked to school. In Swahili, nilitembea kwenda shule. Nilitembea kwenda shule. You can also say nilitembea kwenda shuleni. Nilitembea kwenda shule. Next one, I cooked dinner. I cooked dinner. In Swahili, nilipika chakula cha jioni. Nilipika chakula cha jioni. Nilipika chakula cha jioni. You can also say nilipika chajio. Nilipika chajio. Next one, I learned Swahili. I learned Swahili. In Swahili you say nilijifunza Swahili. Nilijifunza Kiswahili. Nilijifunza Kiswahili. Next one, I wrote a letter. I wrote a letter. I wrote a letter. In Swahili, niliandika barua. Niliandika barua. Niliandika barua. Next one, I sang a song. I sang a song. I sang a song. In Swahili, niliimba wimbo. Niliimba wimbo. Niliimba wimbo. Next one, I watched television. I watched television. I watched television. I watched television. In Swahili say, niliangalia televisheni. Niliangalia televisheni. Niliangalia televisheni. You can also say nilitazama televisheni. Nilitazama televisheni. Next, I played football. I played football. I played football. In Swahili say nilicheza mpira wa miguu. Nilicheza mpira wa miguu. Nilicheza mpira wa miguu. Nilicheza mpira wa miguu. Next one, I drank water. I drank water. In Swahili we say nilikunywa maji. Nilikunywa maji. Nilikunywa maji. Next one, I visited my friend. I visited my friend. In Swahili we say nilitembelea rafiki yangu. Nilitembelea rafiki yangu. Rafiki yangu is my friend. My comes in this by saying yangu. Friend is rafiki. So my friend, rafiki yangu. Friend mine. Okay, literally. Nilitembelea rafiki yangu. Nilitembelea comes from visit is tembelea. Nilitembelea rafiki yangu. Next one. I cleaned the house. I cleaned the house. In Swahili we say nilisafisha nyumba. Nilisafisha nyumba. Nilisafisha nyumba. Nilisafisha nyumba. Nilisafisha nyumba. Next one. I bought groceries. I bought Groceries. In Swahili we say nilinunua mboga. Nilinunua mboga. Nilinunua mboga. The next one. I called my mother. I called my mother. I called my mother. In Swahili we say nilimpigia simu mama yangu. Nilimpigia simu mama yangu. Nilimpigia simu mama yangu. Some other people can also say nilimpigia mama yangu simu. You can start with mama yangu, you say nilimpigia mama yangu, then simu. Simu is phone. Alright? Nilimpigia simu mama yangu. Next one. I helped my mother, my brother. I helped my brother. I helped my brother. In Swahili we say nilimsaidia kaka yangu. Nilimsaidia kaka yangu. Kaka is brother. We can also say ndugu yangu. Nilimsaidia kaka yangu or nilimsaidia ndugu yangu. Ndugu yangu means my brother. If it was my sister, we would have said nilimsaidia dada yangu. Nilimsaidia dada yangu. Next one. I found my keys. I found my keys. In Swahili we say nilipata funguo zangu. Nilizipata funguo zangu. Nilipata funguo zangu. Nilipata funguo zangu. Next one. I lost my phone. I lost my phone. I lost my phone. In Swahili we say nilipoteza simu yangu. Nilipoteza simu yangu. Nilipoteza simu yangu, meaning I lost my phone. Next one. I finished my homework. I finished my homework. I finished my homework in Swahili is nilimalizia kazi yangu ya nyumbani. Nilimalizia kazi yangu ya nyumbani. Nilimalizia kazi yangu ya nyumbani. Nilimalizia or nilimaliza kazi yangu ya nyumbani. Nilimaliza kazi yangu ya nyumbani. Nilimaliza kazi yangu ya nyumbani. Next one. I saw a movie. I saw a movie. In Swahili we say niliangalia sinema. Niliangalia sinema. You can also say nilitazama sinema. Niliangalia sinema. Next one, and which is the last one. I went to the market. I went to the market. I went to the market. In Swahili we say nilienda sokoni. Nilienda sokoni. Nilienda sokoni. Nilienda sokoni. Well, that marks the end of this Swahili lesson, and I'm looking forward to seeing you in the next one. Until next time, bye bye.